So somebody was apparently asking me yesterday ati kwa nini coach siku hizi hauongelei mambo ya Wasichana Wa Gulf, especially wa Saudi, venye wanateswa, venye sijui nini na nini na nini. Nowadays I talk less kwa sababu I came to realize that most of our wasichana, as much as tunawateteanga ni madada zetu, most of hizi shida ambao wengi wao wanapitia, like 95% ni ma self-inflicted wounds, kwa sababu hao ndo wanajileteanga hizi mashida. And this is another main reason yenye hata unaona ma government official wakina Alfred Mutua wanakujanga huku, wanawekewa CCTV waangalie venye wasichana zao, zile vitu kwa wasichana zao wanafanyanga, wanatokanga huku kama wamefunga mdomo, and they never talk about it. Trust me, wanaendanga tu huko wanapeana tu mavitu hewa tu, mapromise zingine hakuna, but vitu ambao wanaonyeshwanga huko, kwa sababu look at this situation now. Hao madem, imagine saa 7 usiku watu wamelala, nyinyi lazima tu yani ukuje live kunyonga.
Unanyonga kweli Benzi?
Leteni ule mzungu, ule mzungu ndiye atawafanyisha vizuri.
Leteni ule mzungu, leteni atutolee ndoshi. Acha hata nimwite.
Nyumba ni gani? By the way, group itakuwa tutoe by the way.
Pensi.
Wallahi wanaume mko down. Hakuna mtu mwenye anaweza akanyongesha boo kama Raji.
Aki Raj, fuck. Raj alitunyongesha hapa.
Mama
Raji alitunyongesha vizuri sana wallahi. Mko down. Hebu tafuteni Raji. Hebu tafuteni Raj.
Expose us, umbo, expose us. Expose us.
Sasa nikikuuliza, mwambie do it. Wajinga nyinyi. Alafu, do you know my money is, let me see you okay. Man,
Fuck you.
This is ugly like a warthog. Mko hapa, my money even can spoil you, even can buy you a house. Na uko hapa kusema hapa wajinga nyinyi, nitakuja inbox eti Mwarabu. Do you know we are not working Mwarabu?
Go to our profile. Fuck you.
Ni maisha yako, it's okay. This should be your private part. This should be your private life. See, hey, watu 270 wamekaa hapo wanaona wasichana wananyonga. Like seriously. Vitu zingine hata mkisema ngati Waarabu ni wabaya, hasa huku nje wajua wazazi wako wanakwambia, "Hey, jichunge hao Waarabu wajua ni watu wabaya sana." Hawajui vitu unafanya huku chini, huku ndio saa ingine mzazi Mwarabu ameweka hidden camera ana capture hizi vitu uko unafanya kwa room yako, wewe unafikiria ati uko na privacy yako. Then anafikiria ati huu ndo mtu niache na mtoto wangu kijana wa 10 years, wa 5 years. Anaona zi. Huyu ndo niache na bwanangu huyu, anaona zi. Then siku moja anakuja kupata in a very questionable position na bwanake ama na mtoto wake kijana, ndio hiyo anakuuanga sasa. Then mnaanza kusema oh, oh, oh. This is the main reason yenye most of us tulichoka kuongelea hizi stories za hao venye hao wasichana wanateswa, wanafanywa nini, kwa sababu you don't know the main reason about it, behind it. Most of our wasichana pia ni waongo, wanadanganyanga. Mtu akishaenda huko afanye vituko zake, atakuja huko akupatie malies, malies, mi nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa hivi, nimeenda embassy imekataa, sijui nimefanya nini, nimewapigia wamekataa kukuja. But ukija kujua ukweli behind hiyo mateso yake ama kufukuzwa ama yeye kutoroka, utapata ni vitu yeye ndiye alianza. Social media shouldn't control your life. Hii social media is just for fun. Hii social media ikiisha leo, Leo hii social media ikifungwa, life yako bado itaendelea, tumbo yako bado itazidi kutafuta, kutaka chakula, bills zako bado zitakuwa zinakungojea. So usiharibu kazi yako juu ya social media, juu ya likes, juu ya followers. Hakuna pahali hizi mafollowers na malikes zitakupeleka. Ladies and gentlemen, tunawaambianga each and every day, hakuna places na news zitawapeleka. And that's why mkifanya hizi vituko mwanze kuingia kwa shida, then expect ati mtu kila time anaamka asubuhi anatengeneza content juu ya yenu, juu yako, juu ya sijui umefanya nini, umefanya nini, which some things unaweza kuavoid. We don't know where we're headed to. See this guy, what is the name of Wekola Wilson, Nelson. Wekola Nelson amedeportiwa tu from Saudi tu just recently because alikuwa yeye amejitolea, alikuwa anatetea wasichana wa Saudi. You know? Na pia gava pia huwezi piga gava for long, wacha nikwambie. These people, they know they are not doing right, but pia they are so powerful than you. So wakati hata watu wengine wakiongeleanga juu ya hiyo agency amefanya nini, sijui embassy haisaidii watu, mnatusi embassy, mnazianika. Watu wako very powerful na wako very connected huku nje. Oh. Utajipata tu peke yako wewe, ni wenye watu ambao uko unapigania hata huwajui, ndio wanakuja live kunyonga, umedeportiwa, umerudi home, bill zako bado ziko hapo. Au watu ambao ulikuwa unawatetea ati ni wanyonge, my friend, hakuna mtu hata mmoja atawahi kutumia shilingi, hakuna, hakuna. Let me tell you the truth. That's why these things, as much as we are talking about them, you take them slowly. You don't start rubbing shoulder with the government waanze kukumulika, kwa sababu Nelson alideportiwa tu vimcheza, hakuwa hata amefanya makosa yoyote. He was just fighting for the rights of these ladies. Embassy ya Saudi ikafanya nini? Ikaanza kumwekelea tu vitu, tufitina, tufitina, tufitina. Si hivyo ndo alishikwa na akadeportiwa. So ladies, please, msisahau the purpose imewaleta huku. This is a very, very big shame to our Kenyan community. Kama wewe umeletwa huku, wazazi wako, mabrother zako, your friends, knowing that wewe unafanya kazi huku, wewe kazi yako watu wakishalala saa 7 unaenda, hii nguvu mnatoanga wapi? Hii nguvu inakuanga wapi? Mnatoanga wapi? Na tuliambiwanga mapepo zote zinatokanga Kenya. Mapepo zote zinatoka huko, ndo zinatengezwanga, ni kama kuna factory ya kutengeza mapepo huko. Jesus. Anyway, I'm your boy Coach Patricko. Continue subscribing, continue liking, lakini tuelimishane, tuambiane ukweli, tusifichane. Until next time, cheers.